Ushindi mkubwa kwa Ruto huku Raila akimuunga mkono leo kwa jambo hili hadharani. Utawala wa William Ruto wa Kenya Kwanza ulipata uungwaji mkono mkubwa kwa juhudi zake za kupeana huduma muhimu katika bandari za Mombasa na Lamu, licha ya upinzani kutoka kwa viongozi wa Pwani, haswa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir. Kama ilivyoripotiwa na chombo kimoja cha habari siku ya Jumatano, mpango huu uliidhinishwa na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga ambaye alijihusisha na mkakati wa Ruto wa kuafiki makubaliano. Akihutubia mkutano mjini Mombasa, Bwana Odinga alisisitiza kuwa mpango huo wa makubaliano ni njia mwafaka ya kuvutia mtaji wa kibinafsi kutoka kwa wawekezaji ili kuwezesha upanuzi na uboreshaji wa bandari hizo. Hata hivyo, Bwana Odinga hakukwepa kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa msimamo wao wa awali wakati wa kampeni za urais wa Agosti mwaka jana. Alidokeza kuwa yeye na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta walikabiliana na ukosoaji mkubwa kutoka uongozi wa UDA walipoanzisha mipango ya makubaliano hayo. Nikinukuu, "Tulitukanwa na uongozi wa UDA wakati wa kampeni ya kupendekeza kupunguzwa kwa baadhi ya huduma za bandari ili kuongeza ufanisi. Ninashangaa sasa wamekubali," alisema. Kauli ya Bwana Odinga inaenda sambamba na hatua ya Rais William Ruto ya kubinafsisha bandari hiyo, hatua iliyozua hisia kali kutoka kwa viongozi wa Pwani. Kwa upande mwingine, Naibu Rais Rigathi Gachagua amekanusha madai ya kuwepo kwa mtafaruku kati yake na bosi wake William Ruto kuhusu matamshi ya wanahisa. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.